Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Kimei
Wa watumishi na hasa kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama hapa kwa heshima kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba niwaarifu waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais na serikali yake wametambua tatizo hili la uhaba wa watumishi na hasa kwenye miradi ya sekta ya afya na sekta ya elimu. Na hivyo basi Mheshimiwa Rais ametoa kibali. Ahadi ya serikali kwa mwaka huu wa fedha ilikuwa tuajiri watumishi 44,000. Tayari serikali ilishakwisha kuajiri watumishi wapya na watumishi wa ajira mbadala 12,000. Ninaomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais ameridhia na wiki ijayo nitatoa tangazo rasmi la ajira 32,000. Na utaratibu wa ajira hizo na mgawanyo wake katika sekta ambazo zinaongoza kwa uhaba wa watumishi, maelezo yote nitayatoa wiki ijayo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba kuhakikishia serikali ya awamu ya sita inajali tatizo la uhaba wa watumishi nchini.
Asante sana Mheshimiwa.